Yangu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, yoyote mnaniletea leo, kama nikimshinda Ndaro akija mwingine mkiniletea pale pale nitashukuru sana ili niendeleze ushindi kama Chiko.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Shida nini malizia?
Na pia unawaahidi nini mashabiki zako ambao tangia kipindi kile cha Cheka Tu umekuwa ukishinda na leo pia ni kama finali. Kwa kweli unawaambia nini mashabiki wako?
Hivi hawajajaa humu bado? Kama hawajajaa waongezeke wawe wengi, au wacheki kwenye ma TV, kwa sababu tukio la leo ni tukio la kubadilisha mtazamo mzima wa tasnia hii ya comedy.
Sawa.
Wajipange.
Naam.
Karibu sana.
Ah,
Sogea kwa karibu maana nilikuwa niko mbali.
Ndio.
Sawa. Hii ni mara ya kwanza kuingia kwenye 7 Media Comedy.
Yeah.
Lakini wewe pia ulishawahi kufanya stand up comedy nyingi sana. Lakini kwa upande huu sasa huku unakuja kwenye battle.
Yeah.
Battle la wewe na rafiki yako Ndaro. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi zile ugomvi na kutaka kupigana vilikuwa labda kuna chuki ndani yake ya ukweli kabisa kiupande wako. Hii wewe uliipokeaje mtaani watu wanavyowaona?
Yeah, kuna kwanza nipokea DMs nyingi. Mnachofanya mnakosea.
Okay.
Mimi hapo nasema napatia, sema hujui. Kwa hiyo kwa mitazamo ya watu walijua serious, yani tumegombana hivi tukutana njiani ile. Lakini hiyo ni kuonyesha tu kwamba hata kwenye comedy kuna this side of promotion.
Okay.
Kama kwenye muziki, wanamuziki wanaamka tu fulani kafa kumbe hajafa. Kwa hiyo promo hizo zipo. Chuki hamna. Labda ipo ndani moyoni moyoni kiuserious, ila ndogo sana. Ila sio ile chuki ambayo tumeportray kwenye jamii.
Okay. Kwa nini umesema labda ipo ndani?
Kuna vichuki vidogo vidogo vinakuwepo kwenye kazi, sio kazi zinajulikana bwana.
Okay.
Fulani anaweza kitu fulani, mimi siwezi. Ila sio serious ya kusema kwamba ndo mzinguane.
Namchukia.
Yeah. Cha msingi chuki sio muhimu sana. Cha msingi kuona huyu anaweza wapi na mimi nifanye nini niweze sehemu gani. Basi.
Okay.
Ila hizi nyingine ni promotion. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini mlifikiria kwenye promotion hii ya kutengeneza ugomvi na sio promotion nyingine? Kwa sababu hii kwa bahati mbaya labda kama mashabiki hivyo wanaweza wakagawanyika.
Hawezi, tusharudisha pamoja.
Na uhakika kwenye hilo?
Wewe upo upande gani? Au wewe uligawanyika?
Mimi sijaingia upande wa mtu yote, nasubiria nione bato atakayeshinda ndo mshikaji wangu sana.
Si umeona hujagawanyika. Kwa hiyo mashabiki bado hawajagawanyika, wameungana, wanapenda comedy na tumeshaonyesha so far kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo wasubiri show, wataenjoy sana. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo leo tunategemea kumwona Leonardo akitoka 100 ya 100.
200 hivi kuna 200 ya 100? 500. Bodyguard anasema 500.
Sawa, umezungumzia hao ni mabodyguard wako. What happened?
Yeah.
Mbona sio mabodyguard ambao tumewazoea? Tumezoea kuona mabodi wenye miili mikubwa.
Ni mili mikubwa. Kwa sababu huyu anaweza tu sio physical fight hadi spiritual, mapigano ya kiroho. Sisi tumebezi sana huko. Au unasemaje?
Okay.
Tupulize vumbi nini?
Okay, Leonardo, kwenye competition hii ni kubwa sana.
Tuwasamehe kwa leo. Yeah.
Kwenye mtonyo imekaa vipi? Maana tumeona kwamba makomedian wengi wanafanya hizi kazi lakini baadaye wanakuja kulalamika kwamba mitonyo haingii. Vipi kwenye issue hii? Mtonyo unaingia?
Bwana nikitoka kwenye stage pale baada kama lisaa hivi, kinioje nitawaambia uliingia au hujaingia. Kwa sasa ngoja ni focus kwanza na kazi. Yeah. Ila ipo.
Ni bei gani Baba Levo kaitoa kwa kuwasimamisha wewe na Ndaro pamoja?
Yaani nikitaja mtaniteka.
Hatuwezi kuteka bwana.
Serious. Tutaje. Hamna. Tutaje. Hamna, sitaji. Yeah.
Lakini mtonyo umeingia mrefu.
Mtonyo umeingia. Upo vizuri sana. Muone nanenepa?
Unanenepa wapi? Mwili wako ndio huo huo kila siku.
Hey, nyama nyama hizi. Ndio hivi macheni cheni manini kama doctor.
Labda umevaa cheni. Ni dhahabu original.
Hii fake.
Kwa nini umevaa feki? Kuna kutu wanasema alafu inasababisha kansa mwilini.
Kutu hapo nisemaje? Sidhani hii ni okay, this is real, sio fake. Nimesema fake kwa sababu maswali yasiyo mengi mengi. So this is real, real gold kabisa.
Okay.
Uone na melemeta hivi? Yeah. Haujaona?
Bado.
Yeah. Yeah.
Na pia nyie makomedian na asilimia wengi ulikuwa mnamilikiwa na Kwe Mzungu.
Next.
Vipi?
Yeah.
Kwe Mzungu na leo atakuwepo hapa?
Yeah, nadhani atakuwepo kwa sababu tasnia yetu bado ni ndogo inakuwa, kwa hiyo inabidi mwisho wa siku wote tuungane tuipeleke mbele. No hate, platform zote tunapendana. Kwa hiyo nadhani atakuwepo kwenye historia hii ya leo.
Na pia Kwe Mzungu sasa hivi ana ile Cheka Cheka Plus.
Yeah.
Kuna nyinyi makomedian mnajihisi mnaingia kwenye level ipi hasa?
Kuna namna nyingi za kuingia, kuna namna ya kuingia kama as a producer ukawa na kipindi chako unapiga mpunga, au kwenye show zile unapiga mpunga kama kawaida, namna nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi kudecide tunaingia vipi.
Tunatamani fursa kama hizi zingekuwepo nyingi.